Kwa hiyo waliombwa shilingi milioni 20 ili Paulina aweze kuachiwa, lazima pesa hiyo itoke. Vinginevyo walikuwa wanasema tunakaribia kumchinja.
Jioni tena akanipigia simu, anasema mzee, mbona umekaa kimya? Niuliza, chagua kitu kimoja. Unaona? Chagua kitu kimoja. Kiungo gani cha mwili ambacho nataka tukuletee ili ufanye mazishi ya mwanao?
Mimi kwa hili tukio kwa kweli lininiumiza kwa huyu mwanamke mwenzetu kuwa kama vile ni mnyama ambaye hajui uchungu wa watoto.
Mleteni yule mama amuone hapa.
Aliyemuiba mtoto ni huyu mama, na walimu wote hapa walimuona, na watoto wanaosoma na huyu mtoto walimuona.
Nyinyi tulieni. Hakuna kitu kilininyima mimi usingizi kama hichi. Hata kama wangemuua, wangetuonyesha leo wamemzika wapi, na umma huu wote, wala isingekuwa siri. Ndio maana nikasema nije hapa na wazazi wote muwepo, hasa wakina mama, mumuone mwanamke mwenzenu aliyekuja kuiba mtoto hapa, kama sio kumteka. Mama huyu alifika hapa akamchukua mtoto. Kwa maelezo yake anasema alitumwa na mume wake. Anasema waliona maisha ni magumu. Mume wake akamwambia nenda shule, nenda shuleni Burundi, kuna watoto wa mjomba wangu wanasoma pale. Kwa hiyo huyu ni ndugu yake, tena mjomba wake, wanasoma pale. Akamwambia mtoto fulani, Paulina, si unamkumbuka? Akasema ndio. Nenda kamuibe yule mtoto, tukae naye mpaka watupatie milioni 20. Mama yule akaja akamchukua na akaenda akamwambia mume wake, mtoto huyu hapa tayari ni naye. Wakamlaza siku ya kwanza pale Nzega. Wakati ulipofika wakapiga simu, maana si ndugu yao, wanazo namba zake huyu baba. Wakamwambia sisi tumemteka mtoto pale, mtoto wako Burundi pale, tuletee shilingi milioni 20 tumwachie, la sivyo muda si mrefu tutamchinja. Baba huyu akapambana huku na kule, na vyombo vya usalama tayari vikawa vina taarifa. Kwa wote tulifanikiwa kumtumia shilingi milioni 5. Anayo milioni 5, lakini nawahakikishia hakuweza kuitoa. Mleteni yule mama amuone hapa. Nyinyi tulieni, kaeni hapo hapo mlipo, nitampeleka uwanjani mbele pale, kila mmoja.
Mpaka watoto wanaogopa kuja shule kwa sababu ya tukio hili. Sasa tungemkamata alafu tukakaa naye kimya, msingeelewa serikali kama inafanya kazi. Nikasema lazima tumlete hapa kwenye kikao cha wazazi na wananchi wote wa kata hii na kijiji hichi na wanafunzi wote wamuone huyu mama ndiye aliyekuja kuiba mtoto hapa shuleni. Baada ya hapa tutarudi naye, atakaa polisi, baadaye atafikishwa mahakamani yeye na mume wake.
Yaani mtoto kapatikana. Jana nilipigiwa simu kwamba mtoto amepatikana. Nilikuwa nimeanza kula ugali, nilishindwa kula ugali kwa sababu ya furaha. Kwa kweli naishukuru sana jeshi la polisi kwa ushirikiano tulioonyesha.
Huyo mama umemtambua aliyekuwa ni nani?
Asanteni sana. Huyo mama nimemtambua kweli.
Ni nani kwako?
Yaani huyo mama ni mke wake na mjomba wangu. Yaani kwa kweli nilipitia changamoto kubwa sana. Kwamba mara unaambiwa kwamba mtoto anachinjwa, mara mtoto anapigiwa simu kwamba baba tuma hela mimi nataka kuchinjwa. Mara unamuuliza uko wapi? Tupo kwenye gari tunaenda polini. Na sikujua sasa kwamba polini huko anaenda kufanyaje.